Ya mkutano. Nani ataongea hapo? Wewe ni nani?
Mimi ni Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naitwa Peter Mamuya, ni mtendaji wa kata hii ya Mombo, lakini ni kaimu afisa tarafa wa Mombo.
Wa Mombo.
Tumesimama hapa kwa sababu lile eneo ambalo limevamiwa, uvamizi wake unaanzia hapa kwenda mpaka kule juu.
Na waliogawa maeneo ni watu gani?
Wao wenyewe wa Lushoto.
Wa Lushoto.
Viongozi wao.
Kuanzia hapa.
Kuanzia kwenye lile jiwe kwenda mbele juu. Ndio maana tumesimama hapa. Japo kimipaka kuna jiwe la mpaka ambalo liko kule mbele.
Okay.
Ni mbele kidogo kutoka hapo.
Sawa.
Lakini pia tuliandaa eneo hili kwa ajili ya kuweza kufanyia mkutano. Ndio mheshimiwa.
Kamishna, mpaka unaanzia hapa.
Mpaka unaanzia
Wabumbuli na nani na
Na Korogwe. Na Korogwe.
Lushoto na
Na Korogwe.
Lushoto na Korogwe.
kwa mujibu wa GN
Kwa sauti bwana tusikie.
iliyoanzisha halmashauri ya Bumbuli, mpaka unaanzia kona ya Fune.
Kona?
Kona ya Fune. Naomba nisome GN. Ni GN namba 287 ya mwaka 2012 ambayo inasema kwamba mpaka unaanzia kona ya barabara ya Fune Mombo Korogwe iliyopo Beacons namba LK4
Hiyo kona Fune iko wapi?
Iko pale juu. Ikifuatiwa na Beacons namba VS4 ya shamba la mkonge kuelekea kiwanda cha kuchakata mkonge Mweria kule chini. Kisha mpaka unaelekea kusini mashariki ya mlima Kiranga, kutoka mlima Kiranga mpaka unaelekea mlima Kilimandege.
Uko wapi?
Iko kule chini. Lakini kwa mujibu wa cheti cha uanzishaji halmashauri ya wilaya ya Korogwe na kwa mujibu wa sheria za uanzishwaji wa serikali za mitaa namba 7 sura namba 281 kifungu cha 8 na 9 kwa upande wa Korogwe kwamba mpaka unakatiza barabara ya Mombo Soni kuelekea kona kusini mashariki ya shamba LO namba 4057 kwenye alama za upimaji namba 4, kisha uelekeo mnyoofu kwa uelekeo wa kusini mpaka kwenye kilima cha Unnamed Hill. Iko kule, iko ukifika kwenye shamba la Mweria kwa juu kuna Unnamed Hill. Unafika huko. Kwa Mheshimiwa RC, naomba ni kaonyeshe mpaka kwa upande huku na kuanzia. Alafu
Hii nyumba ni ya watu gani?
Hii nyumba iko ili eneo liko Korogwe.
Wewe ni mtendaji wa Korogwe. Kwa hivyo huyu ni mtu wako?
Sio kweli.
Kwa mujibu wa GN.
Kwa mujibu
Kuna jiwe liko hapo.
Kuna jiwe liko hapo.
Tumerudi kuangalia lile jiwe ambalo tuliambiwa lipo. Tukule hamna jiwe wala hamna chochote.
Jiwe liko sehemu nyingine liko
Ndio naambiaje, msitufanyie danadana. Unajua tumeacha shule nyingi kwa ajili ya kutafuta ukweli. Kutafuta ukweli. Na tulitegemea, na nadhani nyinyi hamkujua mawe haya yanatakiwa yawe ya aina gani. Ndio maana mtu akaweka tu kijiwe akidhani kwamba hii ni kama mawe yanayowekwa kwenye mpaka wa shamba na shamba. Mpaka unaogawanisha wilaya mawe yake ni tofauti. Unaogawanisha mkoa na mkoa mawe yake pia ni tofauti. Na unaogawanisha nchi na nchi nyingine mawe yake pia ni tofauti.
Kama lile pale.
Kama lile, si unaona? Lile ni wilaya na wilaya, la round na kubwa, sio la kuweza kuolewa wala kunyofuka. Sasa tumekuwa na ile point mliosema kwamba kuna jiwe pale, hakuna chochote. Ubabishaji, mara sema lilikuwa hapa, mwingine anasema sijui limeng'olewa, sijui nini. Wala fuata ile haina ya jiwe lile la wilaya kwa wilaya, sio? Sasa naombeni, mimi nimekubali ya mheshimiwa mwenyekiti wetu. Kamishna yuko hapa.
Ndio.
Ataonyesha hao wawili waende wakahakiki, labda mtafute na msaidizi katika timu zenu zote, mpande na milima, mkaangalie moja baada ya nyingine, lakini kwa maana ya ule mgogoro ambao tumeuona, jiwe ni lile pale juu la LK4. Sasa ambaye anabisha labda aende sasa afungue kesi ya baraza la ardhi apate tafsiri zaidi, lakini kwa maana vielelezo tulivyonavyo ambavyo vinatusaidia kama serikali vimetuonyesha vielelezo hivyo ni vipi. Naombeni sana tusilete taharuki tukakosana, kumbe.
Jiwe hilo tumeliona. Haya mengine yatafutwe ili kila mtu ambaye yuko katika wilaya ya nani Lushoto na wilaya ya Korogwe ajue kuna jiwe sehemu fulani. Hapa tumemwambia maili nusu maili. Sasa kwa hivyo wale waje wapande hiyo nusu maili kwenye kilima kile, watafute hiyo pointi nyingine. Kuna pointi ngapi ziko kwenye mpaka wa wilaya hizi mbili?
Wilaya tu, angalia halmashauri.
Wilaya zetu mbili.
Pointi ni nyingi sana. Pointi nyingi kwa sababu kuna hii ya Named Hill, alafu kitoka hapo unaenda summit ya Kilanga, kuna mlima unaitwa Kilanga, kilele cha mlima Kilanga, alafu unaenda kuna mlima mwingine unaitwa Kilima Ndege, nafikiri ipo kwenye njia ya nani ya Bumbuli.
Kila ndege.
Kwa hiyo ni alama ziko nyingi.
Na niko
Sema.